Ukiona mwanaharakati wa siasa ambaye anafanya siasa, siasa ikamshinda, ya ambayo amesimama nchi nzima imemshinda, anakwenda kushindana na mtu huyu mmoja, tuna hofu hata na chama anachochangilia kwamba hakina mashiko. Ushanifahamu? Wewe mwanaharakati umeshindwa siasa, unakwenda kushindana na mtu huyu mmoja, ukihisi ukimwangusha anaanguka. Mi niseme kwanza, wametengeneza awareness kubwa sana, tunawashukuru, hatuwapondi, tunawasapoti kwa sababu ya kile walichokifanya. Sisi tumezaliwa kushinda na kushindwa, yote ni sehemu ya kibinadamu. Hatujaanza kuwa nominated BET leo, kwa hiyo kuna vitu hatuvishangai. Hatujaandika barua BET im request Diamond awe best, nani msanii awe kwenye nominees. BET wameona wao kwamba he deserve. Na vile vile wale ambao wanaoanzisha harakati wakiamini kwamba labda wanamuumiza Diamond au wanaumiza timu ya Diamond inachukizwa, sisi hatujawahi kuchukia, tunawapenda sana. Kile wanachokifanya wanatengeneza jamii inaona kwamba hawa wanaharakati washagundua kama Diamond ni threat kwao kuliko kitu chochote. Sasa ikiwa wao wana concentrate na Diamond huku mama anapeta tu, CCM inayoyoma. Sasa hivi wataacha kazi ya siasa, watakuwa wanamuziki, na wao kati ya hao wanaharakati soon utasikia ni mameneja wa muziki, wataacha kazi ya wanaharakati. Unajua ukianza kumuona mtu mama hasemwi sasa hivi, mama anapiga mwingi pia. Kwa hiyo na wao washazoea kusema. Kwa hiyo wache waseme kwa Diamond, si mbaya. Ukiwa Mswahili umekuwa kwenye eneo la maneno, na sisi tumekuwa kwenye eneo la maneno. Ukiangalia orodha ya watu ambao tumepigana nao huko mitandaoni haijaanza leo, na hatujawahi kusema kama tunashindwa. Na tunaenda Marekani next week kwa ajili ya tuzo za BET, sio kama Diamond au kama Wasafi, tunaenda kama Watanzania, sio? Mimi niwaambie na niwashukuru Watanzania wote ambao wanaotusupport na wasiotusupport kwamba hii ni kwa ajili ya Watanzania, sio? Lakini vile vile tukishinda tukishindwa ni kwa ajili ya Tanzania, lakini hatusemi kwamba tunakwenda nani Marekani kuchukua tuzo. Sisi tunakwenda kwa sababu tumeshindanishwa. Tuzo ni kudra za Mwenyezi Mungu, lakini pia tuzo hazitolewi na wao wanaofanya harakati zao. Kura zilipigwa kabla ya wao hawajaanza kufanya nani kuandika, kama hawafahamu, kwa sababu kura wanapiga wale wenyewe wa ndani. Hizi za nje ni awareness tu ambazo leo hii BET akiposti picha ya msanii kutoka Tanzania anapata numbers nyingi. BET hawajui kama zile namba zingine zinatukana kwa sababu they don't know Swahili, hawajui kama zile likes zingine za watu wanaopinga kwa sababu hawajui. Kwa hiyo still wana brand biashara yao kupitia vile ambavyo wasiovifahamu. Kwa hiyo bado tunaendelea kuwashukuru, ila tunawaambia wanaharakati wetu kwamba kwa upande wa Chama cha Mapinduzi tumewapiga bao kiasi ya kwamba wameenda kudondokea kwa msanii, which is good.